Kama unavyoona hapo, hiki ni kibofu cha mkojo na hii ni njia ya mkojo inapoanzia. Sasa hapa tezi dume huwa inakaa hapa. Hii iko ni tezi dume hii. Umeona eh? Sasa tezi huwa ina kazi nyingi sana kwenye mwili wa mwanadamu, hasa mwanaume, kwa sababu tezi inapatikana kwa mwanaume tu. Sasa ina kazi katika habari ya mambo ya uzazi. Tuendelee. Hii tezi huwa inavimba mtu akifikisha miaka kuanzia 40 na kuendelea. Tezi inaanza kumsumbua kwa sababu ya mabadiliko mbalimbali ya mwili. Sasa ikivimba tezi huwa inaonekana hivi hapa, inakuwa inabana njia ya mkojo. Unaona imevimba, njia ya mkojo haionekani. Hapa njia ya mkojo inaonekana, hapa njia ya mkojo imebanwa. Ndio maana unakuta watu wengi wanapata zile dalili ambazo tunazitaja kila siku, ikiwemo kukojoa mara kwa mara wakati wa usiku, kwa sababu mkojo mwingi unakuwa unabakia kwenye kibofu mtu anapokuwa anakojoa, kwa unakuwa unamlazimisha kukojoa mara kwa mara na dalili nyingine nyingi. Sasa hii huwa inapelekea madhara mbalimbali ikiwemo upungufu wa nguvu za kiume, ma UTI na mambo mengi sana. Umeona eh? Sasa kumbuka hizi ni seli za mwili. Ni seli za mwili zimevimba. Sasa tunachokiogopa jamani sio tu usumbufu wa uvimbe wa tezi dume. Tunachokiogopa ni kwamba ni pale ambapo hii tezi iliyovimba hii, baada ya kuvimba hii tezi ikahama ikaenda kwenye stage ya kansa, ndio uoga wetu mkubwa. Na ndio maana tunashauri watu wengi kwamba endapo una shida ya tezi dume ichukulie hatua mapema. Kama unavyoona sasa hapa kuna kitu kimebadilika tayari sasa hapa kwamba tayari katika tezi dume ile kuna kansa. Tumor tayari iko pale. Umeona eh? Tumor iko pale. Na baadaye tunasema kwamba hii ni stage 1, kinakuwa ni kiuvimbe kidogo sana. Unaona ni stage 1. Baadaye inaongezeka, inaanza kula sehemu kubwa zaidi, kansa inakuwa iko stage 2. Katika stage 1 na 2 hapa jamani, unaweza kutumia dawa zetu, virutubisho vyetu na ukapona vizuri kabisa kwa haraka. Umeona? Shida ikiingia stage 3 na stage 4, stage 3 na stage 4 maana yake ni kwamba tayari ile kansa inaanza kula sehemu kubwa na kuathiri sehemu nyingine za mwili wa mwanadamu. Sasa usianze kuona kwamba kuna gharama kubwa sio nini. Hapa kuna gharama kubwa zaidi ikiwa kansa. Kumbuka hasa hapa hata ule uwezo wa kufanya tendo la ndoa unapungua kwa asilimia kubwa sana. Kwa nikushauri kwamba kwa sababu tezi dume ni seli tu za mwili za kawaida, inapoanza kuvimba ni zile seli zinakuwa vibaya. Ikiwa kansa manake inakuwa ni vibaya zaidi, inahitajika utumie mitishamba na virutubisho ambavyo vinaweza kuisaidia hii tezi dume ifanye kazi vizuri na kuweza kuzuia kansa. Kwa hiyo mcheki aliyekutumia video hii hapa ili aweze kukusaidia zaidi namna gani ambavyo unaweza kupata virutubisho ambavyo vinasaidia kuweza kuzuia uvimbe wa tezi dume na kutibu na kufanya huo uvimbe wa tezi dume usiende katika stage ya kansa. Lakini pia kama una shida ya kansa ndio imeanza stage 1, stage 2, tu contact haraka tukusaidie mapema sana. Lakini hata kama iko stage 3 na stage 4 unafanyiwa chemotherapy, tunaweza kukusaidia pia kwamba yale madhara ya chemotherapy yakapunguzwa, kwa sababu chemotherapy inakuwa na madhara, ile mionzi inakuwa na madhara makubwa sana. Karibu sana na uchukue hatua kwa haraka sana, usilete mchezo na uvimbe wa tezi dume. Uonapo dalili kama kukojoa mara kwa mara wakati wa usiku.